Walipotoa, walipouza waliangalia ni nyingi. Wali mnaonanga roho ya Anania na Safira hii inakuanga ndani yenu. Na mimi najuanga inakuanga ndani yenu. Ya uongo unapata na unaambia Mungu acha tufiche hii. Na ya kusema hii ndio yo. Haleluya. Anakuwa yeye akienda roho anakuuliza hii ndio yote. Hivyo ndio watu wanakufanga kiroho. Walificha sehemu. Mungu nisaidie na kazi. Ukinipea kazi hakuna mwezi nitakosa kukutolea 10%. Unatoa mara mbili, ya tatu unapunguza. Kwa hivyo ukiwa wewe si mtu wa maombi, itakuwa ngumu sana kutimiza nadhiri. Maanake hauna hofu ya Mungu. Maanake hata utampenda na kazi yake haupendi. Sasa pale utaanza kuhesabu gharama. Haleluya. Ukweli use. Ukweli use. Kwa hivyo itakusaidia kuhifadhi nadhiri ama ahadi za Mungu ama kutimiza. Haleluya. Utahifadhi nadhiri zako mbele za Mungu na utaweza kutimiza. Lakini kama hata Mungu mwenyewe amuongeangi, akuulizangi wakati uko katika maombi, uliniambiaje mwanangu? Mungu kumbuka nilikuambia, kumbuka nilikuambia. Haleluya. Haleluya. Lakini ukisimama mbele ya shida zako, unaanza kusaki shida zako, like sasa hauko mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hii sasa ndio inauanga watu kiroho. Anania na Safira waliua na hii. Na ukiwa wewe si mtu wa maombi, hauwezi hifadhi maarifa ya Mungu. Haleluya. Maarifa ya Mungu huwezi hifadhi. Na huwezi kuwa mtu wa ukweli. Ndio maana yake unaonanga mtu hayuko mahali na ukimuuliza nilikuwa naumwa na kichwa na alikuwa amelala. Mtoto alikuwa naoma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii ujanja inakujanga kwa sababu watu hawavujiki mbele za Mungu, hawaombangi, wakapewa hofu ya Mungu na yeye. Kwa hiyo hata ukidanganya hauna mipaka. Huwezi kuwa muasi. Na hii pia inaleta ujanja. Hata kwa nyumba mama anachora mzee. Unajua hii nywele mzee, mimi nafaa kushukwa na 1500 na anajua ni 1200. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na unasema ninakula vya, lakini mbele za Mungu umedanganya. Bwana Yesu asifiwe. Si ni kweli? Hello? Unapewa pesa uende utumie kwa sababu mzee haulizi. Unamwambia nilienda nikatumia ikabaki 100 na imebaki 500. Pengine mzee hatauliza, lakini naye Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kutoomba kumevunja hata ndoa. Kiona ya roho inakufa, ya mwili itakufa. Ukiona za mwili zinakufa, za roho zilikufa kitambo. Ujanja. Hello? Bwana Yesu asifiwe. Niendelee nisiendelee?
Niendelee. Haya, tuangalie Psalms 22:23. 22:23. Ngoja uone hapo pia. Maombi ina faida nyingi sana, vile watu wajuangi. 22:23.
Zaburi 22:23 inasema hivi: ninyi mnaomcha Bwana msifuni, enyi nyote mlio wazao wa Yakobo, tukuzeni, mcheni enyi nyote mlio wazao wa Israeli.
Unaona, wewe utaweza kumtukuza Mungu ama kumsifu Mungu peke yake. Haleluya. Akikufanyia jambo hautaona ile jambo, utamtukuza Mungu ukiwa mtu wa maombi. Haleluya. Maombi inatiisha mtu kuishi katika hekima ya Mungu. Haleluya. Na hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana litukuzwe, wapendwa. Mmeona hiyo? Msifuni Bwana enyi nyote mnaomcha Mungu. Enyi nyote mlio wazao wa Yakobo mtukuzeni. Haleluya. So pale hata ukiwa na kitu, ukifanya jambo hautaweza kutukuza ile jambo. Ukitoa dhabihu.